Shukran sana, natumaini kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo unaitegea Darubini Wikendi. Karibu, ni furaha iliyoje kuungana nawe usiku huu wa leo. Basi tuandamane kwa takriban nusu saa ya kukupasha habari za kitaifa na vile vile za michezo. Jina langu ni Suleiman Yeri. Kumbuka unaweza nifuata kwenye mitandao ya kijamii @SuleimanYeri na kuzungumza nami kuhusiana na taarifa hizi ambazo ninazisoma usiku huu wa leo. Kumbuka taarifa hizi vile vile pia unaweza kuzisoma kwenye wavuti wetu at kbc.co.ke. Mwenzangu wa ishara ni Byron Naboli. Moja kwa moja usiku huu tukianza taarifa kuu ni kwamba nchi hii imerekodi vifo 20 zaidi kutokana na ugonjwa wa COVID-19 chini ya saa 24 zilizopita na kufikisha 2,206 idadi jumla ya watu walioangamia kutokana na ugonjwa huo hapa nchini. Katika kipindi hicho visa vipya 1,184 vya maambukizi vimeripotiwa kutoka kwa sampuli 7,139 zilizopimwa, huku kiwango cha maambukizi nchini kikiwa asilimia 16.5. Wagonjwa 187 wamelazwa katika vyumba vya wagonjwa mahututi katika hospitali mbalimbali nchini.
Visa vipya vya maambukizi ya ugonjwa wa korona sasa vinafikisha idadi ya watu 138,077 walioambukizwa ugonjwa huo kutoka sampuli 1,511,592 tangu kisa cha kwanza kuripotiwa nchini. Katika kipindi cha saa 24 iliyopita, nchi hii iliwapoteza watu 20 na idadi hiyo kuongezeka hadi watu 2,206 waliofariki kutokana na ugonjwa huo. Mwathiriwa wa umri mdogo zaidi ni mtoto wa umri wa mwaka mmoja, huku mkongwe zaidi akiwa na miaka 98. Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa idadi ya visa vya maambukizi ikiwa na visa vipya 613, Kiambu na visa 92, Nyeri visa 59, Kericho 47, Uasin Gishu 38, Machakos 37, Meru 33, Kajiado 28, Nakuru na Nyamira zikiwa na visa 26 kila mmoja. Wagonjwa 1582 wamelazwa katika hospitali mbalimbali huku 5376 wakipokea matibabu wakiwa nyumbani. Wagonjwa 187 wamelazwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi. Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.